Ni Kakwale TV.
Kwanza, mafanikio tuliyoyapata hatuwezi kuyabeza. Ndani ya miaka 50 ya uwepo wa mkoa wa Rukwa kuna mambo mengi kwa nyakati tofauti, mafanikio ni makubwa tumeyapata, na hapa kwa namna yoyote ile tunabidi tuendelee kujipongeza, na naomba sote tupige makofi kwa mambo makubwa ambayo yamefanikiwa ndani ya mkoa. Lakini pamoja na hayo kuna changamoto nyingi nyingi sana pia ambazo tumekumbana nazo kama mkoa. Nitaanza kama taasisi yenyewe kama JUMARU. JUMARU ni taasisi ambayo mwanzoni ilipokuwa imeasisiwa ni taasisi iliyokuja na msukumo mkubwa sana wa kuleta maendeleo ndani ya mkoa wa Rukwa. Na taasisi kubwa kama hii ambayo inahusisha maendeleo ya mkoa huwa ni taasisi ambayo haina itikadi, haina mlengo kwa maana wa kikundi fulani. Inatakiwa iwe ni taasisi inayolenga jamii kwa ujumla. Na hii misingi itakapotokea kwa wakati wowote tukateleza, tukasema hii ni jukwaa la maendeleo ya mkoa, lakini ikawa ni kwa ajili ya kundi fulani, ni kwa ajili ya watu fulani, watu wanaanza kupoteza imani na chombo hiki. Kwa hiyo tunapofanya leo maadhimisho ya miaka 50 ya kuzaliwa kwa mkoa wa Rukwa, pia twende tukatafakari umuhimu wa chombo hiki muhimu, jukwaa la maendeleo la mkoa wa Rukwa. Ili jukwaa la maendeleo la mkoa wa Rukwa lina mambo mengi makubwa. Ili jukwaa ndio kila kitu mtajadili hapa: elimu, mtajadili afya, mtajadili siasa, mtajadili na mwelekeo wa mkoa wenu kwa miaka michache na miaka mingi, mkiona mkoa wenu wapi tunataka kufika. Kwa hiyo mimi leo kama mgeni rasmi nimefarijika sana, na nitaomba kuchukua fursa hii kwenye kongamano hili nitoe wito kwa Wanarukwa wote waliopo mahali popote ndani na nje ya nchi, waje warudi tuijenge Rukwa yetu, waje tushirikiane tuijenge Rukwa yetu, kwa sababu mwisho wa siku utafanya kazi ama uko Mwanza, Dar es Salaam, lakini mwisho wa siku nyumbani ni wapi? Ni Rukwa. Kwa hiyo nikasema kwenye jukwaa hili pia tutoe wito kwa vijana wetu wa mkoa wa Rukwa, wako wengi sana, na hata majukwaa haya yalivyoitishwa wanachukulia kama ni kitu cha kawaida. Aha, kuna kundi fulani la watu labda hawana kazi ya kufanya. Hakuna kazi kubwa ambayo itatukuka vizazi na vizazi kama ya leo hapa. Tumekusanyika ndani ya miaka 50 tunatafakari Rukwa ya miaka 50 iliyopita na Rukwa ya miaka 50 ijayo. Hiki ni jambo kubwa. Mawazo yatakayotoka hapa ni mawazo ambayo yatakuwa na msaada kwa jamii nzima ya Wanarukwa. Kwa hiyo kwa wale, nichukue tena fursa hii kutoa wito na rai kwa vijana wengi, Rukwa ndo nyumbani kwao, wachukue fursa ya kutafakari na nitapenda sana JUMARU tusichoke, tuendelee kuhamasisha. Baadaye kuna siku wataelewa kwamba Rukwa ndo nyumbani, tuende tukashiriki kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu wa Rukwa.
Ni wito kuhamasisha Wanarukwa ambao wako nje ya Rukwa waje mkoa wa Rukwa, tusaidiane kusukuma gurudumu la mkoa wa Rukwa, ikiwa ni pamoja na uwekezaji, kwa sababu tunao watu wengi ambao wamefanikiwa lakini hawataki kuja mkoa wa Rukwa kuja kuwekeza. Hii imekuwa ni changamoto na imekuwa ni moja kati ya sababu ambazo zinapelekea mkoa wetu wa Rukwa kutokukua kimaendeleo.
Ambao wako ndani ya mkoa wa Rukwa, mimi napenda kusema kwamba kwanza hata hivi leo naona ushiriki pia umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo hili swala nadhani vijana wa mkoa wangu wa Rukwa, hebu tuone kwamba kuna haja ya sisi na sisi kutoka kimasomaso kama ambavyo tunaona mikoa mingine jinsi vijana wanavyopambania mikoa yao. Kwa hiyo maendeleo yetu ndio yatakayetutambulisha katika ramani ya Tanzania. Kwa hiyo vijana wenzangu wa mkoa wa Rukwa, popote mlipo, siku nyingine ambapo tunakuwa na jukwaa kama hili, tunatakiwa tushirikiane ili tujue hasa tumetoka wapi, tumefikia wapi na wapi tunakwenda, kwa sababu hivi vitu sio vya kufanya mtu mmoja ili kuleta mafanikio, bali ni vya kushirikiana sisi sote, kwa sababu wanasema vijana ni taifa la kesho. Hivyo vijana wenzangu wa mkoa wa Rukwa, naomba mguswe hata siku nyingine, tushirikiane, tujue nini cha kufanya ili kufanikisha mkoa wetu.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.